Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. E bwana, ni kama sinema vile, unajua. Ilikuwa ni pale eneo la Posta jijini Dar es Salaam ambapo naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano mhandisi Atashasta Nditiye alipofika pale. Katika pita pita za huku na pale za waandishi wa habari, mara huyu hapa bilionea wa nyumba za Lugumi Dr. Louis Shika aliyekuwa makini kwenye kompyuta yake upande wa huduma za kimtandao akidai kwamba anatuma fedha nchini Urusi ili aingiziwe fedha zake zilizoko nchini humo ili aweze kununua zile nyumba za Lugumi. Leo hiyo imejiri mapema kabisa. Awali Dr. Shika alipoombwa kuzungumzia alichokuwa akikifanya alikataa kwa madai kwamba yuko bize kufanya miamala Urusi na tayari ametuma dola 100 ambazo ni kama shilingi 220,000 hivi za Kitanzania. Dr. Shika anasema awali alikuwa mjinga kwani hakuelewa nini anatakiwa kufanya, ndiyo sababu akaamua kusema ataingiza fedha baadaye, kumbe ni kosa. Alipoulizwa kama hadi fedha zake zifike nyumba za Lugumi zitakuwa zimenunuliwa, alijibu, Dar es Salaam nyumba ziko zinauzwa ni nyingi sana, sio mpaka za Lugumi. Mimi lengo langu ni kununua nyumba na si vinginevyo. Pamoja na mambo mengine, Dr. Louis Shika anasema hata washtaki waliomkamata na kumweka ndani, bali atamwachia Mungu mwenyewe. Tafadhali hakikisha kwamba una subscribe, kulike na kucomment Gilly Bonny Online TV, au sio?